Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naam, ni wakati mwingine tunakutana tena ndani ya PMTV kuyazungumza leo ya kimichezo kama ilivyo kawaida yetu, ikiwa leo ni siku nzuri kabisa, tumepata wasaa kuketi na meneja wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ally. Tunaenda kuzungumza leo kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi ni mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Coastal Union, lakini wanajiandaa pia na hatua ya draw kwa ajili ya kujiandaa na hatua ya makundi ndani ya michuano ya CAF. Namna gani ambavyo Simba wamejipanga tutakuja kusikia hapa kutoka kwake semaji mashine ya kuongea. Mimi naitwa Kaina, karibu sana ndani ya PMTV ambapo sisi tunapo nguvu kubwa kabisa na PMBet. Mwenyewe anakuambia endelea kuishi kifalme kupitia www.pmbet.co.tz, ama kwako ambao unatumia simu ndogo ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Karibu tumsikilize semaji hapa leo. Ni siku nzuri kabisa, siku ambayo tuko tunatamani kujua Simba mipango ni ipi. Semaji, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwema?
Namshukuru Mungu.
Umechoka choka au umeshachoshwa? Pole sana na maisha, ndio yalivyo.
Na nchimba.
Ndio yalivyo maisha. Aje kumwacha mtu salama.
Ni kweli.
Sawa, tunaona namna gani ambavyo mnajipanga sasa hivi kwa ajili ya mchezo wenu wa ligi kuu ya kandanda dhidi ya Coastal Union siku ya kesho tarehe 4. Mipango ipoje? Namna gani ambavyo umekiangaza kikosi katika uwanja wa mazoezi?
Maandalizi yanakwenda vizuri ama unaweza kusema yamekamilika. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Tangu tumerejea kutoka Dodoma, vijana wakaingia kambini kuanza maandalizi ya mchezo huo, na tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji ilimalizika salama, vijana wote wakatoka salama katika mchezo huo, pamoja na kwamba mechi ilikuwa very tough, lakini tukatoka salama. Tukarejea katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena, na kila kitu kwa upande wetu kinakwenda vizuri, na jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba kikosi chetu kinazidi kuimarika. Kwanza ubora wa mchezaji mmoja mmoja unazidi kuongezeka, lakini wale ambao walikuwa majeraha nao vile vile wameanza kurejea kwenye kikosi. Hii ni ishara ya kwamba tunazidi kuwa timamu, tunazidi kuwa bora, na inatoa taswira chanya kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coast. Mechi yetu ya kesho dhidi ya Coast, kwanza lazima tukiri ya kwamba ni mechi ngumu sana, lakini sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata ushindi katika mchezo huo. Haitakuwa rahisi kwa sababu tunacheza na timu ngumu Coast. Coast ni timu kongwe katika mpira wa Tanzania. Timu ikisha kuwa kongwe anaweza ama inaweza ikafanya chochote kwa sababu tayari wana uzoefu. Yes. Nafikiri katika timu kongwe Tanzania hii ukitoa nyuma mwiko Simba, Coast, walobaki wengi ndo wachanga wachanga, wakina Azamu Azamu, sio wakina Mashujaa
2000.
Watoto wa juzi hawa, watoto wamezaliwa Instagram ishaanza kutumika. Kwa hiyo timu ikisha kuwa na hiyo sifa ya ukongwe, maana yake na viongozi wakongwe waandamizi ambao wanaweza wakaiandaa mechi na mechi ikawa ngumu.
Ndio. Lakini hivyo achilia mbali yote hayo, umeenda kukutana na mpinzani ambaye naye hakuanza vizuri. Simba mna michezo minne mpaka sasa hivi kwenye msimamo mmeshinda yote. Wao wana michezo minne nayo takriban, lakini wameshinda mchezo mmoja. Michezo mitano wameshinda mchezo mmoja. Pengine labda mnamwangaziaje mpinzani wa namna hii? Ni mgumu kwenu kwa namna ambavyo mnajiona, ama ni mpinzani ambaye uhakika wa alama tatu unajidhihirisha?
Sasa amecheza michezo minne sijui mitano, ameshinda mmoja na amepoteza hiyo mingine. Man, unatakiwa uangalie matokeo yamekaa kwa namna gani. Ingekuwa ameshinda mechi ya kwanza alafu akapoteza michezo iliyofuata, anakuja kukutana na Simba, hapo ungesema ya kwamba subhanallah.
Jamani, jamani. Macho matatu haya semaji. Pole sana.
Haijapasuka.
Haijapasuka. Ila si umeweka kioo.
Kwa hiyo angekuwa ameshinda mchezo wa kwanza labda akashinda, alafu hii minne amekuja amepoteza, tungesema tunakwenda kukutana na timu ambayo iko dhaifu hali. Lakini ukimwangalia Coast amepoteza hii michezo ya mwanzo, amekuja kushinda mchezo wa nne, kuelekea mchezo wa tano ndio Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba ameanza chini. Anafika hapa Ameshaanza kuwa bora ndo anakutana na kwa hiyo tunakutana na Coast akiwa tayari ameshakuwa bora. Kwa hiyo unaweza kuona mechi inakuwa ni ngumu kiasi gani hapo, lakini yote kwa yote sisi kama Simba Sports Club tuna timu nne. Tumejiandaa, tumekusudia.
Na timu nne.
Tuna timu nne. Tumejiandaa, tumekusudia, tumedhamiria, tutashinda. T hizi nne ndizo ambazo zinatupeleka kwenye ushindi katika mchezo wa kesho inshallah.
T nzito hizo.
T nne hizo.
Hizo T nne zina maswali ya Mwalimu Fadlu David ambaye amesema kila mtu atakayekuja mbele yenu msimu huu lazima atamhukumu.
Dhamira yetu ni kupata mafanikio makubwa msimu huu, na ili upate mafanikio lazima ushinde kila mchezo ambao unacheza. Kwa hiyo sisi tumedhamiria hivyo kushinda kila mchezo. Hatushindi kwa urahisi, mara nyingi tunashinda kwa kunyang'anyana sana, lakini lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo yetu na tunashinda dhidi ya Coastal Union.
Wanasimba wengi wamekuwa wakiwarushia mawe huko mitandaoni ya kwamba lile swali la kwamba waliwezaje kumnyang'anya mnyama mtandaoni mchezaji ambaye nyinyi mlimtaka. Kesho mnamalizana vipi hapa, ama kutakuwa na kisasi kingine tofauti na alama tatu?
Sijakuelewa swali lako.
Wanasimba wengi wamekuwa wakiwarushia mawe Coastal Union. Kivipi waliwanyang'anya Lameck Lawi? Kivipi ambapo nyinyi mkashindwa kumchukua Lameck Lawi? Kesho katika mchezo wenu pengine kutakuwa na swali lingine kwao tofauti na alama tatu?
Sisi kwanza tuna ugomvi wetu binafsi, very personal ugomvi sisi na Coast. Ni kitu personal. Unajua kitu personal?
Binafsi yani.
Yani ni sisi tuna Coast yani. Ni wawili tu.
Automatically.
Na hatujaonana tangu tumeshindwa kufanya biashara ya Lameck Lawi. Kwa hiyo tuna vitu vingi tunahitaji kudiscuss na Coast. Kwa hiyo mechi yetu ya kesho itakuwa ni mechi ya majadiliano. Coast ilikuwaje, ulifanyaje? Sijui umeelewa eh?
Hujaridhika na nini?
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kesho ni mechi hiyo ya majadiliano sisi na Coast. Of course ni mechi ngumu na hatutaki kuitable kwa mtu mmoja, lakini tunataka kusema kwamba ni mechi ngumu na wanasimba waje kwenye mechi ngumu ya kesho dhidi ya Coastal Union.
Achilia mbali michezo yote ya mnyama Simba ndani ya kombe hili la ligi kuu, tunaona tarehe 6 siku ya Jumapili kuna mkutano mkuu wa katiba wa wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine labda tutarajie kipi zaidi na maandalizi, mipango ipoje ya Simba?
Maandalizi yanakwenda vizuri, tunaendelea kukamilisha vitu vyote vya msingi kuelekea mkutano mkuu Oktoba 6 siku ya Jumapili, na nichukue nafasi hii kuwakumbusha wanasimba ya kwamba wanatakiwa kuhudhuria kwa wingi kwenye mkutano mkuu wa kikatiba wa mwaka. Huu ni mkutano ambao unatupa nafasi wanasimba kujadili, kuzungumza, kupanga na kuchambua maendeleo, malengo, mafanikio na changamoto za klabu yetu ya Simba Sports Club. Simba ambaye ni mwanachama halali wa Simba anapaswa kuhudhuria mkutano huu bila kukosa, na vile vile kila mwana Simba ambaye anahitaji kuhudhuria mkutano huu anapaswa kulipia kadi yake ya wanachama. Na nichukue nafasi hii kuwasisitiza wanasimba kulipia kadi zao za wanachama mapema, na kwa wale ambao watahitaji kulipia siku ya mwisho basi wawahi mapema ukumbini waje walipie. Huu ni mkutano ambao unakuja kutengeneza dira ya Simba Sports Club.
Mapato na matumizi yote wataenda kuyatambua.
Kila kitu, mapato, matumizi, malengo, mafanikio, changamoto, kila kitu kinajadiliwa kwenye mkutano mkuu wa kikatiba.
Na matumizi yanajidhihirisha. Juzi tu hapa inasemekana toka kwa Elie Mpanzu Nkasabawala. Jina gumu kweli kweli hili semaje.
Rudi shule.
Wewe lipo umelisha likalili.
Nishalijua.
Ni nani kweli? Mimi nimesahau kidogo pengine.
Sasa hiyo sio kazi yangu.
Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye anasemekana wa gharama sana, lakini wekundu wa Msimbazi amefanikiwa kuinasa saini yake. Pengine ulikuwa na usajili wa namna gani?
Kwanza aitwi Elia. Anaitwa Elie Mpanzu.
Eli.
Unajiachia kidogo hapo unaseleleka.
Elie Mpanzu, na sio e ya kawaida, unaitolea tumboni. Elie Mpanzu.
Mambo kuimba hayo tena.
Si Mkongo huyo.
Elie
Elie Mpanzu. Tunayo furaha kubwa sisi kama familia ya Simba kumpata Elie Mpanzu. Mpanzu ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Mpanzu ni kweli kweli.
Kila kitu kinavutwa tu.
Mpanzu ni mchezaji ambaye amekuja kutuheshimisha Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye tulimhitaji muda mrefu na ni mchezaji ambaye tuna furaha kumpata kwake. Ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza ama kucement ile program ambayo Simba Sports Club tumeianzisha msimu huu, program ya kutengeneza timu bora, kuchukua vijana wazuri na kuwakabidhi majukumu makubwa.
Wapo wanaosema kwamba licha ya mnyama Simba kumtangaza Elie Mpanzu kwamba ni mchezaji halali wa timu ya Simba, lakini alipotoka AJ Vankwaze huko ya Kongo, ya kwamba bado kama kuna mkataba ambao unaendelea, pengine ni kweli Elie Mpanzu yupo kwa mkopo ndani ya Simba?
Haijalishi amekuja kwa mkopo, amekuja kwa sandakalawe, amekuja kama sadaka. Sisi tunachojua kwamba Mpanzu ni mali halali ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Na wanasimba wanapaswa kuishi humo ya kwamba Mpanzu ni mali ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Full stop.
Semaji siku hizi hauwakalii kimya yoyote ambaye anaisimanga na kuififisha Simba. Umejipangaje msimu huu? Maana inaonekana Simba anaamka, lakini vita na mawe yamekuwa mengi kweli kweli.
Ya, mafanikio huja na chuki, na watu wengi ambao hawaitakii mema Simba wamekuwa wakipambana kweli kweli kuhakikisha kwamba kila jema linalofanywa na Simba linapakwa matope. Kwa hiyo huu ni msimu wa ubaya ubwela. Kila anayepambana kurudisha nyuma juhudi za Simba tunaruka naye mkavu mkavu. Ubaya ubwela utamwathiri kila mtu ambaye anakwenda tofauti na malengo ya Simba Sports Club.
Michuano ya kombe la shirikisho ndani ya CAF tunaona draw ya makundi inatarajiwa kwenda kupangwa. Mmejipangaje sasa mkiwa kama ni timu ambayo tishio kule wakubwa?
Kwa sasa tunasubiri draw, hatuwezi kuzungumza chochote, tusubiri draw tujue tunapangiwa na nani. Baada ya hapo tutaanza mjadala wa timu moja baada ya nyingine kuona tunakwenda kuyakabili vipi makundi ya kombe la shirikisho msimu huu.
Bwana huyu ni Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba. Tumezungumza naye hapa kuelekea mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Coastal Union, namna gani ambavyo mipango ilivyo, lakini mkutano mkuu wa katiba ya mwaka Simba, namna gani ambavyo pia itavyoenda kutarajiwa kuendelea.